Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, chini ya video hii kuna maandishi mekundu, yaguse mara moja na kisha bonyeza kengele itakayotokea ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Mwinyi Zahera amebaini kuwa wachezaji wake wamekuwa wakichoka haraka na kushindwa kuonyesha kiwango kizuri katika mechi zao za Ligi Kuu Tanzania Bara. Dar es Salaam Young Africans majuzi walibanwa na Singida United na kutoka nao suluhu katika mchezo uliopigwa katika dimba la Namfua mjini Singida. Hiyo ni sare ya pili kwa wanajangwani hao ambao katika mchezo uliopita waliambulia pointi moja pia kutoka kwa Coastal Union katika uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga kwa kutoka goli 1-1. Kocha Zahera alisema kuwa katika mchezo huo nyota wake walionekana kuchoka na kushindwa kufanya kile ambacho walikitarajia. Alisema kuwa katika mechi tulizocheza za hivi karibuni wachezaji wangu wameshindwa kufanya kile ambacho nimewaelekeza. Mfano, ukimwangalia Mateo Anton na Heritier Makambo wamekuwa hawapo makini kabisa pale wanapofika katika eneo la hatari. Hii imeonekana tangu kwenye michezo ya nyuma, lakini imeendelea na katika mchezo huu dhidi ya Singida United. Makambo tangu arudi kutoka Kongo, kiwango chake kimebadilika sana. Akizungumzia kikosi chake hicho kwa ujumla, Mwinyi Zahera amesema kuwa wachezaji wanaonekana kuchoka sana na ndiyo maana katika mchezo uliopita dhidi ya Coastal Union aliwahi kumtoa Ibrahim Ajibu kwani alionekana kutoka mchezoni. Juzi pia sikuweza kumchezesha Haruna Moshi kwani nilikuwa nataka kumpumzisha. Ukiangalia bado tuna mechi ya ugenini dhidi ya JKT Tanzania Tanga. Tayari Dar es Salaam Young Africans imeshatua jijini Tanga ikitokea Singida ikiwa imeshapoteza mechi 7 katika Ligi Kuu Tanzania Bara kupitia mechi 3 mfululizo, lakini ikielezwa tayari Dar es Salaam Young Africans imeshatua jijini Tanga ikitokea Singida ikiwa imeshapoteza jumla ya pointi 7 katika Ligi Kuu Tanzania Bara kupitia mechi 3 mfululizo, lakini ikielezwa tatizo kubwa la vinara hao ni nyota wake wanne wakiwemo Ibrahim Ajibu na Heritier Makambo. Wengine waliotwishwa mzigo wa lawama wa kudondoka kwa pointi hizo ni mabeki wa kati Kevin Yondani na Andrew Vincent almaarufu kama Dante na kiungo wa kati Faisal Salum almaarufu kama Feitoto, ambao ndio wanaonekana kuwa roho ya timu hiyo na pale wanapokosekana huwa msala Jangwani. Mchambuzi maarufu wa soka na nyota wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans na Taifa Stars Ali Mayai Tembele alisema sare wanazozipata Yanga si ajabu zinatokana na Makambo, Ajibu, Feitoto, Yondani na Dante. Mayai alifafanua kauli yake kwa kusema kuwa Yanga haina kikosi kipana. Ukiondoa nyota waliowataja huwa haina makali, ndiyo maana inazidiwa mpaka na KMC ambayo ina wachezaji wengi wenye ushindani wa kuiletea matokeo timu yao. Alisema kuwa Makambo, Ajibu, Feitoto, Yondani na Dante ndio wanaoibeba Yanga chini ya Zahera kutokana na uwezo wao kuwa juu na kuwafanya wengine watembelee nyota zao, akidai wakipotea tu hao. Akidai kuwa wakipotea hao tu basi wanajangwani wanakwama. Ukiondoa wachezaji niliowataja basi KMC na kikosi kipana kuliko Yanga. Hivyo sio suala la kocha wala kulaumu wachezaji, ni kuwarudisha kwenye morali ili wasiendelee kukwama, la sivyo inaweza kula kwao, alisema Ali Mayai. Pia akatoa mfano kuwa mfano mzuri ni Makambo ambaye alikuwa kwenye fomu ya hali ya juu ya kufunga magoli, huku Ajibu akitoa pasi za mabao, lakini wote kwa sasa wamekwama na timu nayo imepotea. Mayai alisema kuwa wao hao ndio injini ya timu, hivyo wajipange kuendana na programu za Mwinyi Zahera ili timu ifanye vizuri, la sivyo kilichowakuta mbele ya Stand United, Coastal Union na Singida United kitajirudia siku ya Jumapili watakapokutana na JKT Tanzania katika uwanja wa Mkwakwani huko jijini Tanga. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante.